Naam, mtazamaji, familia mbili kutoka Kisii zinazozongwa na mawazo kufuatia kupotea kwa wana wao wawili wa shule za msingi katika siku tofauti mjini Kisii.
Naam, Chrispine Otieno alitembelea familia hizo mjini Kisii na Bobasi na hii hapa taarifa yake.
Ni katika kijiji cha Nyankongo viungani mwa mji wa Kisii. Tunakutana na Lydia Awuor akitoka mjini Kisii kumtafuta mwanawe kwa jina Olga Awuor aliyepotea wiki mbili zilizopita. Inaarifiwa kuwa Olga ambaye alikuwa mtoto wa gredi ya kwanza katika shule ya msingi ya Nyambera mjini Kisii alichukuliwa na mtu asiyejulikana.
Hao watoto waliniambia ati kuna mtoto wa ule baba mwenye amependa kukaa kwa daraja ya Nyambera, ndiye alitoka na yeye ati wanaenda kununua crisps. Kutoka hiyo siku sijaona mtoto wangu hadi saa hii.
Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi mjini Kisii na maeneo mengine kijijini.
Tumehofia sana watoto wanahesabiwa tu, wanatoka shule wanakuja mguu, wanafika tu, sisi kama wazazi tunawangoja nyumbani. So tunaomba tu serikali mahali iko haki tuangalilie huyu mtoto, hata sisi kama majirani. Mimi si mama yake, lakini wanga ikifika usiku nikikumbuka hivi huyu mtoto hayuko, usingizi napotea.
Kwa sasa nguo hizi ndizo zimesalia kama kumbukumbu yake Olga, kwa mamake akiwa na matumaini kwamba mwanawe atapatikana akiwa salama salimini.
Alikuwa amevaa dress ya white juu, chini ilikuwa maroon na sweta ya blue.
Kwingineko katika kijiji cha Getenga maeneo ya Bobasi kaunti ya Kisii, familia nyingine inahuzunika baada ya mwana wao mwenye umri wa miaka 12 kwa jina Edgar Mogere kupotea katika standi ya magari mjini Kisii akirejea shuleni yapata wiki moja iliyopita. Mtoto huyo wa gredi ya 5 katika shule ya msingi ya Omobera maeneo ya Kenyenya alionekana mara ya mwisho mjini Kisii.
Nilimtoa nyumbani akiwa amevalia sare za shuleni, nikamfikisha Kisii town, nikampandisha gari. After kumpandisha gari, huyo mtoto hajafika shuleni mpaka leo hii.
Mwenye amemuona atujulishe, kwa maana tunaendelea kuteseka kumtafuta.
Hatujiulize juu hatulali, tunashangaa sana. Watoto wao wanapotea hapa. Tunaomba serikali haki itusaidie tu, tunaumia.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Kases, maafisa wa polisi pia wako mbioni kusaka watoto hao, wazazi wakihimizwa kuwa waangalifu kwa watoto wao hususan wanaporejea shuleni. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.